Jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Waislamu, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naomba tusalimiane hewani jamani, mahali ulipo. Kwa wale wanifahamu, mimi nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi ni kijana wenu katika sehemu hii ya Marungu, na leo hii nimekuja hapa ili niweze kupeana rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake Joseph Ngeti. Aliyelala alikuwa rafiki yangu na alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanalinda mazingira na haswa walikuwa wanalinda wanyamapori. Kuna wakati katika kijiji chetu kule Maungu ndovu aliingia kwa choo, na ndugu yangu Joseph Ngeti alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanashughulika juu chini kuhakikisha ndovu yule ameweza kuokolewa. Vile vile waombolezaji, mimi nimesoma CRE na kuna katika kitabu cha Biblia kuna kipengele kinasema Matthew 5:4 inasema wale ambao wamekuja kuomboleza wamebarikiwa. Matthew 5:4. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba wale ambao wako hapa wote wamebarikiwa kwa sababu mmekuja kufariji na waliofiwa. Kwa hivyo nyote mmebarikiwa. Vile vile katika kitabu chetu cha Qur'ani inatuambia kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Aidha huyo ndovu, aidha binadamu, aidha kuku, wote wataonja mauti siku ambayo parapanda ile ninio mkeka itakujuliwa. Mimi namaliza nikisema namna hii, tumepoteza ndugu yetu Ngeti, na pia familia ya Wildlife Works pia imepata pigo kwa sababu amepoteza mtu wao. Mimi ningaliomba kwa sababu familia ya Mheshimiwa Ngeti ama familia ya Joseph Ngeti ni familia kubwa, wamepoteza kijana wao, na mimi ningeliomba kuweze kufanyiwa replacement ili katika familia hiyo tuweze kupata mwenye ambaye atavaa viatu vya Joseph Ngeti. Mimi nilikuwa wakati ndugu yangu ama mzee wetu Ambrose pia alifariki, lakini nilisikitika ya kwamba hakukufanyika replacement. Mimi niliomba hawa ndugu zetu pindi wanapouawa na wanyama kuwe kunafanyiwa replacement ili famili zao ziweze kuinuka. Kwa haya machache jamani, poleni sana, Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Mimi nawapenda. Ikifika wakati wa siasa mimi nitakuja kwenu, na Waswahili husema akufae kwa dhiki ndiye rafiki.
Haya, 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 haya.
Ama namna gani? Asanteni.